Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Salahuddin anakusanya majeshi katikati ya Quds, Jerusalem, na Salahuddin katikati kuna dola ya Muislamu mwingine, dola ya Fatimia. Uislamu sasa unakuwa vidola dola, kila mmoja kagawana sehemu yake, dola ya Fatimia. Salahuddin anamwita mtawala wa Fatimia, bwana, lazima tukakomboe msikiti wa Quds, tushirikiane wote Waislamu. Quds inatuhusu, ndio kibla ya kwanza ya Waislamu, kibla ya kwanza ya Mtume swalla salama ni Quds, ndipo alipoanzia safari ya kwenda mbinguni, Miraj. Tukakomboe. Akasema, bwana, tutashirikiana, tutapanga mipango na nini. Mfalme wa Fatimia anamaliza kikao na Salahuddin moja kwa moja mpaka Jerusalem, anakwenda waambia Wakristo, Salahuddin anataka kuja kukupigeni, aliniita mimi nimekataa. Si leo nzuri, eh? Si leo. Sasa mimi bwana niko na ninyi. Yaani yule mfalme wa dola ya Fatimia akasema, mimi niko na ninyi makafiri, sintomruhusu apite nchini mwangu akufuateni ninyi, hiyo ruksa simpi. Salahuddin akazipata habari, akasema basi naanzia hapa hapa mpaka Quds. Sasa alianzia pale kwa Fatimia mpaka akaitimua ile dola, akaingia Quds. Crusade. Wanajua hawa, wanajua hata wakipita wakituona wanajua vita vya mkono hawawezi, na hawawezi. Kama darsa ingekuwa ndefu ningekupeni shahidi nyingi za duniani, hawawezi. Sasa watu wa kufikiri hawa tutawamalizaje Waislamu? Tutawamalizaje? Basi watu wa kufikiria hivi, mwanadamu ni nini? What is man? Hivi mwanadamu ni nini? Kipi kinachomsukuma? Hawa Waislamu nguvu yao ni iko kwenye upinde? Mbona si tunao upinde? Kama leo tukasema hivi, hawa Waislamu Taliban nguvu zao ziko kwenye AK-47. Waethiopia wanazo, Waganda wanazo, Warundi wanazo, Wakenya wanazo. Mbona vita haiishi? Unaona vizuri eh? Kafiri anajiuliza hivyo, nguvu za hawa masahaba ziko kwenye upinde na mshale na mkuki, mbona si tunavyo? Akili inakataa, inasema mtu anafikiri amekaa, wewe unaona anakula bure, utubaki si anafikiri, umsikie tena, utasema kapata kicha bako. Wakati mwingine anatikisa kichwa, yuko nani? Manake anafikiri hivi hawa nguvu zao ni zile bunduki, asema no. Nini? Nini? Talibani 7 wameunguza msafara mzima wa vyakula na matenki ya mafuta ya NATO ndani ya Pakistani. Tumesikia 7. Mwamerika anasema hawa wana nini? Soma Zainab al-Ghazali, ni kitabu cha Kiswahili, ukikitafuta utakipata, kipo. Kuna kisa ndio hiki nazungumza kwenye Zainab al-Ghazali. Askari wa kiume anamlinda Zainab al-Ghazali, Amemtesa, yani mpaka askari anachoka, yani yule mtesaji anachoka, piga mijeledi, piga mpaka anachoka, anajibweteka, kachoka kupiga. Sasa mpigwaji atakuwa hali gani? Lakini Zainab al-Ghazali kapigwa mijeledi, ameamka, kaletewa chakula. Wakati huo ameruhusiwa kupata vyakula kutoka manyumbani mwao. Zainab al-Ghazali, Amina Qutb wanapakua kile chakula kizuri, wanapakua, wanamwambia askari, ndugu yetu, karibu chakula, karibu tule, karibu tule. Askari yule badala ya kula machozi yanatoka hivi, mbona unalia? Anasema, ninyi ni watu wa ajabu sana, ninyi mna roho za aje? Natamani na mimi ningepata roho kama yenu. Kukuteseni nilikokuteseni, bado mnanipa chakula tena kwa taadhima. Natamani ningepata hii, mna roho ya aje? Wakamwambia, bwana, ni kumkiri Allah na mtume wake, achana na Gamal Abdel Nasser, shahidilia. Askari bwana akashahidilia. Kushahidilia, anamaliza kutoa shahada, yakamkuta lomkuta Bilal bin Rabah. Wewe unawaachia wanakula kama wako Mwanza hoteli, ni kule Misri, eh? Unaacha wanakula kama Mwanza hoteli, piga mjeledi. Yule bwana alikataa kuwapiga mijeledi, akasema hapana, siwapigi. Kesho yake wanapata habari amenyongwa. Yule askari kanyongwa, kauawa. Cha muhimu, nyinyi mna roho ya aje? Kipo kitu kinamtia nguvu Muislamu kabla ya kukamata AK-47. Hicho tukikijua tukakiharibu, hatokamata tena AK-47, na akikamata hatupigi. Si mnanielewa? Ndio naanza sasa fikra muhimu, si bunduki. Naona si bunduki. Wanasema watu wanafikiri, wanakaa wale ahlul fikri, kipo kitu Muislamu bwana akiwa nacho humshindi, lakini sio bunduki, sio upinde wala mshale. Zile nzuri, eh? Kipo kitu kile kitu sasa akiwa nacho, ukimpa AK-47 utapata habari yake. Kile kitu kwa Muislamu kikiwa hakipo, hata umpe AK-47 ukimpa haikuui, labda unachotarajia atangeukia mwenzake amwache mwenzake. Leo mpe Muislamu bunduki, Salafi atampiga msoma maulidi, msoma maulidi atamkung'uta fala nani Salafi. Askofu wa jimbo Raichi atatizama tu kwenye TV anakunywa mchuzi wa nguruwe, si ndio wewe? Mchuzi wa nguruwe anatizama kwenye TV. Ukiondoa hicho, hata umpe Muislamu bunduki, wewe lala, mpe lala. Livingstone na speaker speak, mimi wasomi najua speaker, speak spec, haya bwana, ndio huyo huyo. Wamewachukua Waswahili wa Afrika, wamewapagaza mizigo mizigo mizito bwana. Shehe kilo 150 begani, safari yenyewe ni kutoka Ujiji mpaka Bagamoyo, kilo 150 Begani Ujiji mpaka Bagamoyo, na humu njiani mheshimiwa akipiga insha anaongeza kwenye mzigo, anasema beba na hii, wapagazi wamebeba. Sasa wamechoka, maki Waswahili wa Afrika wana mizigo, mzungu ana bunduki shotgun, hata yale mafusho ya bunduki umebeba wewe, yeye kabeba shotgun, mko mbele, yeye nyuma, kiki kiki. Sasa wamechoka, wametafuta upepo chini ya mwembe, mizigo imetua, wazungu wamelala, Livingstone na Speke wamelala, bunduki wamewapa wapagazi. Jamani, mkiona nyoka anatusogelea, simba, piga risasi, sisi tunalala. Sasa ile picha inaonyesha mpagazi Mwafrika, wapagazi wameshika bunduki, mheshimiwa, waheshimiwa wamelala. Sasa unaitazama ile picha, wana bunduki, baruti zimejaa, ni kuelekeza kudu. Si mnanielewa? Tafuta kitabu Pugu hadi Peramiho, hiyo picha ipo, Pugu hadi Peramiho, ni cha Wakristo wenyewe Wakatoliki. Bunduki mnazo, mnapagazwa 150 na matusi na mijeledi. Bosi kalala, giri anakoroma. Kakupeni bunduki asishambuliwe na simba, mlindeni, mna bunduki. Sasa msimuue, msimuue, mwekeeni bunduki yake mpotee. Hata hilo, yaani hata hilo haliingii kichwani. Msimuue, labda kesi itakuwa kubwa, wekeni bunduki zake, ishieni. Hata hilo sio nzuri bwana. Hapa ndipo ukimfikisha mwanadamu ukamfikisha hapa, umemshika pabaya, umemshika pabaya. Sasa mchoraji mmoja anawaza hivi, tukiweka bunduki tukaondoka, ni mawazo, kwani itakuwa nini? Yaani hawazungumzi, wanawaza. Mwingine naye na mawazo yake anasema, mzungu hata kama akikoroma, huyo yuko macho, hajalala. Unanielewa sasa? Mwanadamu ukifikishwa hapo, unamuona kabisa mzungu amelala na wale wenyewe anakoroma, lakini akili yako ilipopigwa vita inamuona yuko macho, hata ukielekeza bunduki anakuona. Sasa ndio nauliza, mnaanza kunielewa? Anasema hapana, anaona. Wacha. Sasa ni kafiri ya Crusade ikatoka na hilo jibu, mwanadamu ni zao la akili yake. Ni kaida kama ya nahau vile, ni kaida, it's a law. Mwanadamu ni zao la akili yake, akili yake. Vile unavyomuona mwanadamu na akili yake ni hivyo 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 akili yake. Mwanadamu hawezi kuishi, hawezi kwenda mwendo unaopingana na akili yake. Ukimuona hivyo, ana akili lakini anakwenda mwendo kinyume na akili yake. Tizama sababu nyingine, utakuta ametezwa nguvu. Unajua huyu bwana nitakushangaa kwa akili yake afanye haya, kumbe kuna kanguvu kamemtisha. Hapo sawa.
Mwanadamu ni zao la akili yake. Sasa makafiri wakatoka na kwamba kama tutafanikiwa kuidanganya akili ya Muislamu, kuipotosha akili ya Muislamu, hata tukimpa bunduki hawezi kutuua, hawezi. Litakuwa lile linalomsukuma kufanya afanyayo, tumelipotosha na kuliharibu. Umeelewa? Basi sasa leo usishangae Syria anashambuliwa na makafiri. Hata Syria, Libya anashambuliwa na makafiri. Muislamu huyu, hata kama ni Muislamu waasi, Waarabu wanakaa, cha kwanza cha kumsaidia Gaddafi ni kumfukuza wanachama wa Arab League. Marekani anacheka, ndio kipimo chake cha Waarabu walivyouawa kifikira. Ukipata akili ya mtu, ukaishika akili ya mtu, umemaliza, hawezi tena. Mpe bunduki, hawezi kuifyatua. Juzi wanamtimua Msiria mwenzao, mwanachama mwenzao kakosana na Marekani, anasema wewe sio mwanachama, toka. Halafu anaweka misimamo ya kumuua, kumuunga mkono Mwamerika. Amerika anacheka, kinachomfurahisha ni namna vita vyake vya akili za Waislamu vilivyofanikiwa. Mwanadamu ni akili. Wewe una akili, unamuona mtu anakoroma, unasema hapana, hapana, anaona huyu, anaonaje anakoroma? Ukimfikisha hapo mwanadamu umemmaliza, mpe bunduki. Ndio vita vya fikra. Muislamu kinachomsukuma akawa tabu kumshinda, imani yake kwa Allah na akili yake inafanya kazi. Wakapata mambo mawili kwa Muislamu.